Mko sawa? Basi Mheshimiwa Governor, kwanza tuwe sawa? Sawa sawa, acha tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe. Haya, nitachanganya lugha kwa sababu mwafahamu niko nyumbani na lugha ya mama ni lugha tamu. Kwa hivyo nikichanganya wale marafiki wangu wengi wa hapa wasidhani na wasengenye. Tuko pamoja? Na kwa ũndũ ũcio andũ a Kanungu ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ ajumbe maima haha nĩ maria maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrĩ matũ ona ũkorwo makwa nĩ makoragwo me manene nĩ mũmoĩ na ndĩmwĩraga makwa nĩ manene ta ma maitũ. Rĩu njuga wa mbere nĩ mũĩ andũ a we rĩu anake jeshi rĩu mwambe mũkire nĩgetha twambe tũrĩkie sawa sawa. Aya, nĩ mũĩ tũtũraga na karĩko ngamwĩra nĩ tũkwenda kũmũhe matawa andũ a Kanungu no harĩa ndathiĩ atũri na aikari a Kanungu manjĩraga matawa maitũ ũkarehe rĩ, na nĩ ndathire na tũgĩcira na gavana His Excellency Kimani Wamatangi. Ithe wa Mbũi nĩ mũndũ twaine mũno, tuko pamoja. Nikisema baba wa Mbũi, baba wa Mbũi ni huyu. Nĩ tũraiguithania? Ithe wa Mbũi nĩ ũyũ. Nĩ tũraiguithania? No niĩ ndĩmwĩtaga ũguo tondũ tũrĩ arika. Aya angĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngũmwĩta ũguo. Twĩ hamwe? Tukazungumza na yeye na tukakubaliana ya kwamba kuna haja tusaidie wanakanungu ili wapate mataa na shida ya insecurity na mambo yale mengine iishe. Na kwa hivyo Mheshimiwa Governor, niko na shukurani siku ya leo kwa sababu yale mazungumzo tulizungumza imezaa mazao ya mataa haya. Pia nilikuwa nimesema tutazungumza mambo ya ile mtaro uko pale, kwa sababu kila wakati wa mvua wanakanungu wengi wanaombaga Mungu mvua isinyeshe kwa sababu ya shida ile. Tuko pamoja? Kana tiguo? Na gavana athuri a Kanungu, gavana athuri a Kanungu, ciana ciao itithondekagwo hĩndĩ ya mbura tondu andũ mathamaga, atumia mathamaga magathiĩ kwao, arĩa angĩ magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio ciana nyingĩ gũtirĩ hĩndĩ iticiaragwo mahinda macio. Athuri acio nĩ manjĩrĩte ũguo, na rĩu nĩ ndĩramenya twarĩkia gũthondeka mũtaro ũrĩa hĩndĩ ya heho, tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ hĩndĩ ĩyo kaũndũ kau gakoragwo ge kega. Twĩ hamwe? Athuri nĩ mekũciara mahatha mahatha, kana tiguo? Kana tiguo? Kwa hivyo nimesema hivyo na nikasema wakati wa mvua wanakanungu wengi wanakuwaga na shida, na hata wakati huo watoto wengi hawapatikani kwa sababu watu wanahamahama na wanaombanga mvua isinyeshe. Na kwa hivyo siku ya leo pia niko na shukrani kwa Mheshimiwa Governor kwa sababu tulizungumza hayo, na siku ya leo tumekuja kucommission mtaro huo ili utengenezwe na umalizike. Na pia tulizungumza na yeye, na wakati wengine mlikuwa pale kwa uwanja, na tukasema tungetaka culverts kwa area zile areas ambazo barabara huharibika, na mumeona tumemwaga culverts karibu kila bahara.
Hata huko kijijini mnaona culverts kila pahala. Na kwa sababu ya hiyo governor, pia wana Kanungu na wana Kihara wana kushukuru kwa sababu ya hayo. Ile ingine, bwana governor, mheshimiwa governor, hii ni barabara. Hii iko hapa. Kuna wakati nilijaribu kuitengeneza, imepita mifereji ya Nairobi. Lakini wenyeji wakasema, wenyeji wa pande hii wakasema, hey, tumeingia kwao. Niliita surveyor wa kwako na sasa nagojea wamalize mambo hayo. Wakimaliza hiyo, ili tukuje na tractor, tutazungumza na governor, tukuje na tractor na ile mambo barabara inafanyiwa tutaifanyia ili watu waache kuzunguka kutoka baka huko na baka huko mwisho. Na kwa sababu ukiangalia pale, mheshimiwa governor, utaona kuna taa pale. Hiyo barabara inaitwa Firstborn, sio Muthodu Road. Anasema inaitwa Muthodu Road. Haitwi hiyo. Barabara ĩrĩa ĩtagwo Gwa Kiongera, Kibarabara na Daisy. Si ndio? Hiyo barabara, mheshimiwa governor, imewekwa mataa. Sasa tukimaliza kazi hiyo kidogo, nasema kutoka pale mpaka pale. Ucio ati uhoro tũngĩarĩrĩria mũno governor. Kana nĩ ndeto cia kwarĩrĩria icio. Hii tukiwa na governor, ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra. Na nĩ muoni ndaiga ũndũ nĩ ndaiga. Nikisema kitu hakuna mambo ya kurudia. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo hii tutatengeneza na tutaweka sasa, tukimaliza hivyo tutaongeza mataa kutoka pale sasa ifike hapa, ili mkitoka huko kijijini mnafika mpaka hapa na nini na mataa. Na nimesema kwingine ambapo tungetaka mataa na kutengeneza barabara na maji na kila na ile mambo ingine tunahitaji hapa, nitasukuma ili nione wananchi wa hapa wamefaidika. Ndekie na gukiuga ndikwenda kwaria maundu maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndekie na kuga nĩ ngenete mũno, twĩ hamwe mũno. Ũmũthĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa maendeleo, ndikwaria ũhoro wa ũteti. Gavana Koherethu aigaga o hĩndĩ o hĩndĩ na ihinda rĩa na rĩu tondũ niĩ nĩ mũĩ njakanaga mwaki, na nĩ mũtiũĩ ũguo, ndikwenda gwakana mwaki kahinda-inĩ gaka, tondũ ciaca cia Kiambu iraiga ndigakane mwaki ndagĩka ĩno. Ndikwenda gwakia mwaki, na kwa ũndũ ũcio mwĩtĩkĩre nginyie hau, na mwĩtĩkĩre twĩharĩrie rĩu nĩgetha njĩte ithe wa Mbũi, His Excellency Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi. No itekĩte ũguo, nĩngũ introduce mũjumbe wa Nashu, Father George. Father George. Father George. Mũthuri ũyũ nĩ father wa biũ, ti ithe wa itũ, nĩ father wa Orthodox, nĩ mũjumbe wa kũrĩa Nashu, na nĩwe ũgĩtũtongoragia na mahoya kũrĩa bunge. Karibu father, gũkũ nĩkuo Kĩhara. Na gavana ũngĩrora mothiũ maya against ũrĩa andũ maigaga atĩ andũ a Kĩhara mahana, andũ a Nashu na kũrĩa gũgwĩtwo Thũrũ na kũrĩa kũngĩ maiya Nairobi moragĩra gũkũ gwitũ, gwagĩtuĩka gũkũ gwitũ nĩ kũũru, no ti kũndũ kũũru. Andũ watu wananchi wa Kihara wanakuanga sawa sawa. Unajua wezi wakipigwa huko Nairobi, kahawa ilikuwa pande hii, wanatorokea pande hii, hata ikiwa wezi wakiwa wanatoka huko Komothai na kwingineko. Kwa hivyo wananchi wa Kihara ni watu sawa. Na hiyo pia ni rafiki yangu etagwo Cedric, nĩ wa kuma kũrĩa Ikino. Twĩ hamwe? Karibu Cedric.
Nake ũyũ nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya health na imĩte kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ chairman wakwa wa kamĩtĩ ya health na nĩwe tũcirĩte na gavana nake, na nĩkĩo mũno na thibitarĩ ya Kĩhara nĩ ĩrekwo renovations na rehabilitations. Na rĩu gavana ndagĩka ĩno tũraria nawe nĩ nyuma kuo rũcinĩ, nĩ kuma na kamĩtĩ ya gũcira ũhoro ũcio, na ndakora rĩu rũgiri nĩ hĩndĩ nĩ gũthondeka marathondeka mũtaro wa gũthondeka rũgiri ruothe, na nĩgetha thibitarĩ itũ ĩtuĩke safe. Na kwa ũndũ ũcio kana mũtionete ũguo rĩu, kuoguo wĩra ũcio tũteithagia na chairman wa health Mũhĩnja. Rĩtwa rĩngĩ rĩa Mũhĩnja nĩ Mũthondu, tondũ mũthondu nĩ andũ arĩa matatunguhaga macekehaga taniĩ. Asante. Nake mũthuri ũyũ atĩ nĩ mwanake ta igũrũ wĩtagwo
Manjĩtaga Kang'ethe wa Ngewa.
kaĩ nĩkĩo ũtanakenanĩra? Ndĩrorio kana nĩarenda mũndũ, ndĩrorio taraconoka nĩ ũcio ũngĩ he ũngĩ. Oh, sorry.
Gavana, ukichaguliwa uletee hawa watu birth certificate 2027.
Mũthuri ũcio waria ũguo ũkangicu. Mũthuri ũcio waria ũguo no arĩ mũjumbe kũrĩa Mũcatha. Twanjanirie nake mĩaka mĩingĩ tũkĩrũa na Moi, na niĩ ndekire campaign yake mwaka wa 2002 na agĩtuĩka kansũra kũrĩa Mũcatha, na tũratũraga nake kũrĩa bunge arĩ MCA wa Mũcatha. Karibu Mheshimiwa Gichu. Nĩ ndĩraririkanio kũrio kũrĩa matawa mekĩrĩtwo, nĩ twĩkĩrĩte harĩa njĩra ĩno ndagweta, na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa njĩra ya gũtũrũkia kũrĩa Moru Road, area ya Moru Road, close ya Moru Road. Nĩ mũĩ andũ a Moru Road na kũu ũguo maigaga niĩ atĩ ndiendete nĩ inyuĩ nyambagĩrĩra. This time ndĩrakiuga nĩ ngũmahe tũnini magĩtiga kũnegena nĩgetha Berithi ndagakĩnyingate. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii kwanza sasa kuwaomba tukaribishe gavana kwa makofi na vigeregere. Ngoja kwanza wewe. Kamũtarakĩmenya ndĩ mũciĩ na gũkũ nĩ niĩ njugaga atumia aitũ, atumia aitũ, nĩ mũĩ mũtindo wakwa ithano ciake. Aya, sawa sawa. Leo nĩ tukaribishe gavana kwa vile vigeregere, makofi na vile kila mtu anaweza. Mheshimiwa gavana, karibu tuzungumzie.
Haya, ndio hiyo, tucheze Kanungo, ndio hiyo. Haya. Cheza. Haya. Haya. Ndio hiyo. Mheshimiwa Brayo, karibia hapo. Haya, ndio hiyo. Cheza, ndio hiyo. Haya. Haya. Hata gavana wetu.
Haya, asante DJ, asante DJ. Wanakanungu hamjambo? Hamjambo tena. Mũrĩega andũ a Kanungu? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimianeni hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu, wanakanungu. Yaani nyinyi wanakanungu mnakuanga fire namna hiyo, mnakuanga roho juu hivyo, mnakuanga moto moto hivyo, yaani mnakuanga nyinyi muko mbele hivyo.
Na mnatokeanga na hii style wakati mnataka kutokea. Ah, sawa sawa, basi tumeelewa. Lakini sasa unajua sasa wewe Mbaluya, wewe huyu kijana yangu huyu, hii kijana ni kijana yangu. Sasa fundisha sisi wote hii maneno ya Kibaluya ni tamu sana. Ama umesikiaje? Sasa lakini sasa wakati unafundisha ufundishe Musheke vizuri. Because sasa mimi nasikia ati yeye wakati wewe unasema ati Wamatangi, yeye anasema ati Wamatangi wa Weru. Hiyo ndio mlisema. Sasa si tumshukuru Mheshimiwa Kavau. Si anatufanyia kazi. Tupigie Kavau makofi mzuri jameni. Alafu tuwashukuru hawa waheshimiwa wengine wote ambao wamekuja tumeshirikiana siku ya leo. Kwa vile unajua watu wanaweza dhani Mheshimiwa Kavau hana watu wa kumshika mkono wakati kazi inafanyika. Ndio tumesema wacha tukuje sisi wote, ndio wanakanungu, mjue ya kwamba sisi tuko pamoja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Simuliambiwa sasa hii mambo yote tukimaliza dakika ya mwisho lazima tutaongea vizuri. Ama namna gani jameni? Yes. Lakini kazi kwanza. Si tumekuja tufanye kazi, tukasema kwanza hii mataa mnaona tumeweka hapa leo Kanungu. Hii mataa nimeweka kwa kaunti mzima, na wana Kanungu mnisikilize kidogo. Mnisikize kidogo. Kwa vile unajua saa zingine wakati tunaongea mambo ya kazi, wacha watu waelewe ya kwamba kazi sisi Kiambu tunafanya na tunatofautisha siasa na tunatofautisha na kazi. Tuko pamoja jameni? Na sio ati hatujui siasa, siasa tunaelewa. Na siasa tutachapa. Tuko pamoja jameni? Lakini wakati wake ukifika, sasa ni wakati wa kazi. Wakati nyinyi mumenipatia hii kazi, nimeingia kwa hii kaunti nikiwa governor. Wanakanungu, kumbuka huyu governor mumempatia kazi nikiwa governor wa nne wa hii kaunti. Magavana watatu walitawala mbele yangu. Wameongoza kwa hii kiti mulinipatia, wamekalia miaka 10 mfululizo. Sasa ndio mimi namaliza miaka 2 na mwezi wa 4 sasa. Alafu wakati nimekalia hii kiti kuingia kwa hiyo ofisi, nimepata uniambie we mwana Kanungu, labda uko na kakiosk pale, hiyo kakioski yako ya kuuza unalipa labda shilingi 2000 leseni. Labda kuna hapa kuna mama ako na ka saloon pale ya ile ya kusuka mama nywele, mtu akanjoa akikuja unatoa 2000. Pale kwa stage ya matatu unapata mtu akanjoa anakuja anaitisha shilingi 50. Nikiingia kwa ofisi hiyo pesa yote ilikuwa wanasanya pamoja, wanagojea mwisho wa mwaka, wanalipa bill ya stima ya milioni 700 kwa watu ambao wako na zile shida tuko nazo. Tuko pamoja jameni? Wewe uniambie ni akili gani hiyo ya mtu amechaguliwa kukalia hiyo kiti, unaenda kwa watu yako kuvurusha watu, unawaitisha pesa vijana kama hawa, kijana ako na kakazi yake ya kinyozi ameanzisha, unachukua hiyo 2000 unapelekea mtu ya Kenya Power. Unaitisha mama pale yule wa kuuza mboga shilingi 500 unapelekea mtu wa Kenya Power. Hiyo wakati nimeingia ndio nikasema hiyo ni uongozi ambao haitumii hapa kwa njia sawa sawa. Ama namna gani jameni? Sasa mimi nikapindua haya maneno, nikasema hii kaunti yetu ya Kiambu hiyo milioni 700 ya mwaka moja nitakuwa ninaiokoa iende kwa kazi nyingine. Nikapanga mpango. Hizi mataa mnaona nimeweka, hii ni taa zote za kaunti ya Kiambu ni taa ya sola. Hii taa ndio wazungu wanaweka kwao na hao ndio wenye pesa. Kwa vile hawawezi kulipa bill, watapeleka hiyo pesa kwa kuinua vijana, kuinua wamama, kutengeneza hospitali, kupatia watu basare na mambo mengine kama hiyo. Tuko pamoja jameni? Hii mataa nimeweka, nimenunua mataa 12,000 na hii ni phase 1 tunaanza naye. Tukifikia huu mwezi wa 5 mwishoni ninarudi hapa tena. Tunakuja na mataa ingine ile mahali yote kama hii Kavao anaomba, tunamaliza tunapeleka kwingine. Mwezi wa 6 tukimaliza tunaweka round 3. Sasa kila mahali ile mataa ya zamani ambayo hata nyinyi mnajua ushahidi ya kwamba hii taa saa zingine ya zamani hata ukienda saa 6 ya mchana ndio inawaka mchana, usiku inazimika. Ama namna gani jameni? Si ilikuwa ni mataa inawaka ya upuzi? Badala ya kuwaka usiku ikusaidie inazima usiku, mchana ndio unapata inawaka huko barabarani. Hii taa mnaona tumeweka sasa hapa, tutawakisha hii kanuni ya hii taa. Sikiliza mwana Kanungu, kanuni ya hii taa saa 12 na robo na saa 1 imebakisha dakika 15.
Hii taa inajiakisha yenyewe bila kuakishwa na mtu. Tuko pamoja jameni? Asubuhi saa 12:30 inajizima yenyewe bila kuzimwa na mtu. Kazi yake mchana ni kunyamaza, kukunywa jua ya Mwenyezi Mungu bure. Haina mtu ya kufanya engineer, haina mtu ya kwenda pale kurekebisha. Na ndio mimi kwanza, nyinyi vijana wa Kanungu, nataka niwaachie kibarua leo. Niwaambie kwamba hii taa nimenunua na pesa yenu. Tuko pamoja jameni? Ile yenye nyinyi mmetoa ndio nimenunua hii mataa. Hii mataa ni ya mwana Kiambu, ni ya mwana Kanungu. Tuko pamoja jameni? Kazi yenu nataka niwaachie kibarua ya security ya hii mataa. Hii taa isitolewe usiku na watu wakauze kule Dandora ama wauze kule Kayole. Tuko pamoja jameni? Mtachunga mataa zetu ama hamtachunga? Si mtachunga? Niwaambie gavana amekupatia ruhusa, ukipata mtu amepanda kwa inye hii kibao amefika hapo juu, shukisha hiyo mtu na mawe. Tuko pamoja jameni? Hii taa haihitaji mtu kupanda huko juu. Hii taa iko na guarantee ya miaka 10. Kwa hivyo siku yoyote ukipata mtu anapanda hapo juu mchana au usiku, ujue ni mwizi. Hii mataa nimewaambia tutaweka hii Kihara ward yote na ward zetu za kaunti ya Kiambu. Tukifikia Disemba mtaniambia vile tuko. Hii mahali yote imeng'ara, 24 hour economy. Kama umechelewa kibarua Nairobi, kama umechelewa kibarua wapi, ukifika hapa unajiona mpaka uingie kwa nyumba. Tunaendelea vizuri jameni? Sasa hiyo ndio kazi sisi tumefanya kwa hii mataa. Niwaambie baada ya hiyo, nyinyi mmesikia hapa Mheshimiwa Muthondu hakuhesabu, lakini akipata nafasi atawahesabulia. Kwa hii kaunti ya Kiambu, shule zetu za watoto, na kwanza nyinyi wana Kanungu munisikilize vizuri kwa hii. Shule zetu za watoto ambao mtoto ule wako wa mwisho ndio apate nafasi ya kuingia shule aanze masomo, zile shule tunaita za nasari zamani, katiba mpya inaita ECD. Wamatangi ameingia kwa hii kaunti, tuko na shule moja moja za primary 524 ambazo wakati mumenipa hii kazi hakuna hata shule moja ilikuwa imejengwa ile ECD center. Sasa mumenipa kibarua, nikakuja nikajiuliza, jameni, hii ni hesabu gani? Nyinyi mnajua wana Kanungu, mtoto ukizaa ndio kwanza aende mahali pazuri kusoma ndio mpeleke class 1. Wote kwanza walikuwa wanapelekwa academy, kwa vile shule zetu za umma hazikukuwa na shule za watoto. Sasa Wamatangi ndio amesema hapana, kama mwana Kanungu wewe unaambiwa upeleke mtoto yako kwa ule tajiri mwenye ambaye hata amekuajiri wanasoma shule moja, wewe unapewa kibarua yako shilingi 100 kila siku, utatoa wapi pesa ya kulipia watoto? Watoto wetu walikuwa wanagojea nyumbani, wanaenda class 1 kwa vile hawezi kuingia kwa shule ile ya chekechea. Sasa ndio mimi nimebadilisha leo kwa shule hizo 524 ambazo hazikuwa hata moja imejengwa, sasa nimejenga na kumaliza shule 309 ndani ya hii kaunti yetu ya Kiambu. Na huyu Kavao Muthondu akisimama hapa tena awahesabulie hapa hii ward yetu zile shule ambazo nimejenga kwa hii ward yetu ya Kihara na kumaliza, na bado tunaendelea. Nataka tukifikia Disemba hakuna hata shule hata moja sitakuwa nimemaliza. Niwaambie wanakanungu, ndio tusikizane. Wakati tunasema tunatembea safari gani, mnajua ni gavana wa aina gani anawaongoza na ni gavana wa aina gani mlipatia kazi. Mimi niwaambie, nimeketi nikapiga hesabu yangu nikiwa ninawaza nyinyi watu kama nyinyi watu wa Kanungu, kwa vile watoto wetu unajua wakienda kwa shule, mtoto amekaa hapa ni kijana wa director, yule amekaa pale ni msichana wa manager, yule amekaa pale ni mtu wa supervisor, yule ni mtoto wa tajiri. Mtoto wa Kanungu anahesabiwa wapi kwa hiyo shule? Tuko pamoja jameni? Na watu hawajui ya kwamba kuna mtoto ambaye akikaa hapo hata kwao nyumbani jana usiku hakupata chakula ya kulala, ama namna gani jameni? Kuna wengine wamebarikiwa, atakula mayai, akule nini, akunywe supu, apate mguu ya kuku, lakini kuna mwingine hata chakula ya jioni babake atarudi kama amekosa kibarua, ama namna gani jameni? Nilisema mtoto yoyote wa kaunti ya Kiambu asiingie kwa shule akiwa mtoto mchanga wa kwenda nasari, afikishiwe mambo na shida za mzazi wake kwa darasa. Ndio nikasema kwa darasa zote zetu za hii kaunti ya Kiambu, mtoto akiingia ndani, kanuni ya Wamatangi, siku 4 kwa wiki, kila mtoto anapata ametayarishiwa bakuli ya uji wa vitamin kwa siku 4 ya wiki.
Nikasema kila mtoto akifika kwa siku 4 asiulizwe kama baba yake ako na ng'ombe ama hana ng'ombe. Siku ya Alhamisi kila mtoto anapewa maziwa bure. Nikasema mtoto wa yule mama wa hapa Kanungu ambaye kazi yake ni kuoshea wengine manguo kwao nyumbani, mtoto wake akiingia kwa shule, nikasema siku 4 huyo mtoto hata kama mama yake hana kuku anakula mayai siku 4 kwa wiki kwa ndani ya shule. Niwaambie wana Kanungu, labda nyinyi hamjajua ya kwamba wale watoto wenu wamerudi kwa hizi shule zinajengwa na Wamatangi. Hakuna siku ingine utanunulia mtoto wako vitabu vya kusoma. Wamatangi amenunua zote, ziko ndani ya shule. Ziko ndani ya shule. Na nilisema hao watoto sasa akienda kule hata penseli usinunue sasa, hata raba usinunue. Nimesema usiwahi kuitishwa tena na mtu pesa ya kulipa mwalimu wa shule. Ukiitishwa pesa sema governor ametangaza, na nikasikia na masikio yangu ya kwamba wazazi, walimu wote mupatie majina kwa county governor, atawalipa walimu wangu. Tuko pamoja jameni? Sasa ya mwisho niwaambie mambo ya masomo, vile tumepanga mpango ya basari. Najua wengine sasa hapa kwa vile saa zingine Kavao Muthondo wanawaandikianga zile basari zetu, wanaandikia kwa shule direct, labda wewe mzazi haujajua ya kwamba Wamatangi amebadilisha utaratibu wa basari ndani ya kaunti ya Kiambu. Hapa basari sisi ndio kaunti ya kwanza kwa nchi ya Kenya. Tunapeana basari mara 5 kwa mwaka mmoja. Tunapeana basari mwezi wa pili, mwezi wa 4, mwezi wa 6 na wa 8 na Disemba. Na nikabadilisha nikasema mtoto yoyote hata ya mzazi wa Kanungu asiwahi kupatiwa basari iko chini ya shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Hivyo ni kusema mama wa hapa Kanungu usiwe na wasiwasi hata ukipata watoto watano. Tuko pamoja jameni? Kwa vile gavana anasema kwa ufupi ya kwamba unaweza kupata basari ya shilingi 25,000 kwa watoto wako 5 kwa mwaka mmoja. Tunaenda vizuri ama tunaenda vibaya? Si tunaenda vizuri jameni? Unajua watu walikuwa wanafikiri mimi ni gavana wa kuchaguliwa na kwenda kukaa Nairobi. Na mimi nikawaambia niliomba kazi ya kukaa na wananchi. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mumenipa ruhusa ya kukuja hapa kila siku? Nikikuja mtachoka na mimi? Si tukae pamoja ndio tunawaza yote na tunakagua pamoja. Ndio mnaona hapa mimi sitaki kutoka. Kila saa wakati kuna jambo ndio huyu Wamatangi. Kila wakati kuna jambo ndio huyu Wamatangi. Nikisikia mahali kuna kilio, ninaenda kuona ni nani analia na ni sababu gani. Tuko pamoja jameni? Sasa ukiona mimi nachukiwa na watu, hawanichukii kwa kitu kingine. Mimi nimekalia kwa hii kiti nikasema mimi ni mtoto wa maskini. Mimi ni mtoto wa single mother, alizaliwa kwa familia ambaye hana bwana, na baada ya hiyo sisi ni watu wa familia ile hatujawahi kupata hata mtu mmoja kwa familia anaitwa tajiri. Mimi kwa familia yangu hakuna mtu mwingine mwahi kuchaguliwa kwa kiti kama hii yangu. Hata ya Munanda ile ya ng'ombe hakuna hata mmoja amechaguliwa. Mimi ndio wa kwanza kuchaguliwa. Sasa uchaguliwe, na ile kuchaguliwa ni kusaidiwa na hawa watu ambao wanadharauliwa. Ukitakalia hiyo kitu uende kudharau wale watu jameni. Ndio unaona sasa mimi nachukua na hawa watu tumechaguliwa pamoja. Kila saa ni mpango. Hii jamaa tutoe tuweke nje. Hii jamaa tuweke nje. Mimi nilisema nichukieni ni sawa sawa. Lakini kitu sitafanya makubaliano ati ndio nipendwe. Ile ya kukula mali yenu, ya kupangia pesa zenu, hiyo nilisema ni la na ni la na ni la. Tuko pamoja jameni? Na nikasema sitakubali. Sasa unajua watu wakipanga huko kukula mashamba, mimi nasema hakuna shamba inakuliwa ya Kiambu. Kuleni ile ingine mnataka. Ya hapa wachaneni nayo. Tuko pamoja jameni? Ama mlinipa kiti ya kufanyia nini? Si ni ya kuchunga mali yenu. Wanasema sisi tunataka kwenda kufanya zile kandarasi walikuwa wanafanyanga zamani, na hiyo kandarasi hailipangwi. Hiyo kandarasi haifanyiki, pesa zinakuliwa bure. Nasema hakuna kitu kama hiyo. Tuko pamoja jameni? Tumefanya makosa sisi. Sasa ndio unaona gavana saa zingine lazima ile watu tumechaguliwa pamoja wananichukia. Wanasema huyu mtu tulisema iko shamba iko Thika tunataka kukula, anasema amekataa. Tunataka kukula shamba huko, amekataa. Mimi nichunge mali yenu ama nikatae na mali yenu? Si nisimame na mali yenu? Wacha niwaulize wana Kanungu. Unajua labda hamjanifahamu vizuri. Wacha niwaulize swali moja nyinyi wana Kanungu. Kama unafuata kwa mitandao na kwa matangazo, wewe unajua tayari sasa wakati mumenipa kazi mwaka wa 2022. Nimeingia kwa hiyo kiti, nimepata hii serikali ya hii kaunti ya Kiambu. Miaka 10 Ile pesa wamewahi kurudisha na kuweka pamoja ya kuwatumikia nyinyi ni pesa shilingi bilioni 2 na milioni 900. Miaka hiyo 10. Mwaka mmoja mumenipa kazi, mpaka wakuu wa serikali kuu wametangaza. Wamesema ya kwamba hakuna kaunti Kenya mzima ambayo imeongeza pesa kwa ile kikapu ya wananchi kama kaunti ya Kiambu. Mwaka mmoja nimeweka pesa 4.9 billion yenu ya kuwafanyia kazi. Na hiyo pesa hakuna mahali ni kukopa, sio ya kukopa na sio pesa ya kuomba. Nilikalia kiti nikafunga mifereji ya wakora wote. Nikasema hakuna pesa ya kukuliwa bure. Nikaambia hawa wafanyikazi wangu ya kwamba ile pesa ya kwenda kule kutembelea Amerikani, kwenda Dubai, kwenda kule Mombasa, kwenda kule Bogoria hakuna tena. Nikawawekea pale hema hapo nyuma ya ofisi yangu. Nikamwambia hii hema mkitaka mkutano, hii hema ndio inaitwa Bogoria, ndio inaitwa Naivasha, ndio inaitwa Dubai na kila kitu. Tunafanyia mkutano wapi? Pesa ya kutumia kwa mandege na kwa magari na ya kulipa pesa watu ya mfuko, tukamaliza pesa ikarudi kwa kikapu ya wananchi. Sasa ndio unaona kazi inafanyika. Watu wanauliza huyo Wamatangi anajenga shule 300 namna gani kwa miaka miwili? Nawaambia ni pesa ya wananchi na discipline. Wacha niwatangazie watu wa Kanungu ya kwamba mwandishi mkuu wa serikali kuu ameandika mwaka huu akasema kwa magavana wote 47, yule gavana peke yake miaka miwili na nusu hajawahi kukanyanga kwa mguu yake ndani ya ndege akienda ng'ambo na watu yake kukula pesa ya wananchi ni Kimani Wamatangi. Nilisema tutaongoza kwa mfano. Nilisema tutaongoza kwa mfano. Hatutaongoza kwa hadithi. Ati niambiange watu msiende kutumia pesa ya wananchi vibaya, na ndio mimi huwa usiku ninasafiri kukula pesa yenu. Gavana akienda ng'ambo, wale unaona mtu akitembea, ile pesa ya mfuko ni karibu milioni 1 anaweka kwa mfuko kwa wiki mbili. Uniambie kama Wamatangi angesafiri kwa hii miaka miwili, kila mwezi mbili naenda mara moja, si ningekuwa na karibu milioni 15 kwa mfuko ambayo tunaweza kuwa tunakula. Lakini mimi nina chaguo, ninachagua mara mbili. Nichague kama kazi yangu itafanyika na ionekane na watu wangu wafurahie, ama niweke ya mfuko nishibe kwa tumbo yangu na watoto wangu na nyinyi mkae fukara. Kama wewe ungechukua chaguo gani? Mimi nimechukua ile yenye imefanya nitafute kazi. Nilitafuta kazi ya huduma, na ndio mimi nimesema wacha nikae hivi. Na hata nyinyi wakati mlinipatia kazi ya kuwa senator, sasa ni miaka 10 nilikalia 2013, 2017, sasa mimi ni governor. Nikuulize mwana Kanungu, hata wewe ukipiga picha yako vile mahali uliko unaniona saa hizi, kutoka wakati ulinijua nikiwa senator mpaka sasa, umewahi kuona nimeongeza hata kilo kamoja kwa hii mwili yangu? Si niko vile mlinichagua mara ya kwanza? Yani niwaulize, mimi hii mdomo yangu haiwezi kukula hiyo pesa, siweza kukula. Lakini nilisema wacha nifanye ile kazi niliomba. Kwa hivyo niwaambie jameni, wakati mnaona mimi napigwa huko vita nini, lakini niwatangazie wenye wametangaza vita yangu. Nyinyi tangazeni vita na muende mseme vitu mnasema, lakini kura ya kupatia mtu kazi iko na hawa watu, ama namna gani jameni? Hivyo tu. Na mimi nitakuwa tunakaa na nyinyi, najua siku ile itafika ya kuongea ukweli, hamutaniaibisha, si ndio jameni? Na tunawangojea huko. Nyinyi pigeni mambo yenu na sarakasi zenu, hata mtumie nguvu na kifua, hata mfanye nini kwa vile mko nazo. Sisi tuko na imani ya kwamba kazi ndio itatupeleka mbele, huduma na ukweli kwa wananchi, ama namna gani jameni? Na hapo ndio mimi nipo, ndio mnaona mimi siogopi, nasema kazi ndio kwanza tutaweka mbele, ama namna gani jameni? Sasa hapa Kanungu, hiyo mtaro, ile mtaro ilikuwa inasumbua sisi hapo. Mnaona nimemwaga culvert, nikamwambia Mheshimiwa Muthondu, hatuwezi kuangalia tena mvua ikinyesha inawaibisha, inatupatia shida. Hiyo mtaro tutatengeneza, tufunike, maji inapotea mahali inafaa kwenda mtoni. Hapa tumesema hizo culvert nimepatiana Muthondu, tutasimama na yeye tutengeneze kila mahali ndio tupoteze maji, alafu sasa tuwatengeneze barabara. Tuko pamoja jameni? Si tunaenda vizuri? Kwa hivyo sasa mimi ile kitu tu nitawaomba tu ni kimoja tu. Minyi wakati unakumbuka kuombea watu yako nyumbani, ukiombea mama, ombea watoto, ombea wengine, kumbuka kuingiza jina Wamatangi hapo katikati. Ama namna gani jameni? Ingiza jina Wamatangi hapo na mimi najua tutatoboa. Ama namna gani jameni wana Kanungu? Tutatoboa. Ile kitu mimi sifanyi, Ile kitu sifanyi ni kwamba uoga nilitupa mbali, nilitoa na nikatupa kama nguo. Tuko pamoja jameni? Mdomo ya kelele ya upuzi sina haja naye. Lakini uoga naye mimi sio marafiki na uoga. Tuko pamoja jameni? Kusimama nasimama kama mwanaume. Kwa vile hakuna mtu anakufanga kutoka asubuhi mpaka usiku ati bado unakufa. Au namna gani? Kama ni kukufa ni siku mo na ni dakika mo. Na nilisema sasa mimi kama mtu anataka hii uhai yangu, nyinyi wana Kiambu niliwaambia hata wakiniua, nyinyi mkikuja mazishi yangu munizike bila kilio. Museme ya kwamba huyu alikuwa ni shujaa ambaye tumetufanyia kazi. Ama namna gani jameni? Hivyo tu. Hivyo tu. Lakini kazi mimi nitatenda bila uoga. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo sasa tusikilizane, leo tuwashe hii mataa, nikisimama pale niweke taa hivyo, nyinyi mnahesabu taa inawaka, kila jioni taa zinawaka. Tutakuja tumalize hiyo kazi nyingine. Hii hospitali ya Kihara tumeshatengeneza. Inaendelea. Baada ya miezi ingine 6 nitawaita hapo muone vile hospitali itakaa. Itakuwa namba 1. Tumetengeneza vitanda, tumetengeneza kila kitu na kuweka mashini. Tuko pamoja jameni? Si tuko sawa sawa wana Kihara? Kwa hivyo situhakikishe hapa tuone vile iko ama namna gani jameni? Haya basi tuhakikishe.
Kwa mkiombea gavana, hivyo ndio mumeamua. Na nataka nione wale watu watakuwa wakiombea gavana mikono juu. Haya, chukua mikono juu tuone. Wale wamesema wanataka kuombea, watakuwa wakiombea gavana, ndio hiyo. Na pia mheshimiwa, si ndio? Nilikuwa naomba tutahesabu, ngoja, mnaona? Tutakuwa tumeangalia pale juu, si ndio? Tutahesabu pamoja, tutaanza 10 mpaka 1. Sawa sawa. Kifika 1 tayari itakuwa imewaka, sawa? Mko ready? Sawa. Sema 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah. Haya ndio hiyo. Weka makofi ya juu ndio hiyo. Haya, cheza. Weka ndio hiyo. Chukua mikono juu hivyo. Haya. Hey. Chini kidogo. Ah. Tunaamka kidogo. Wale watu wako hapo nyuma kwa hiyo gari ya sound, naomba tukuje hapa mbele kidogo. Tusoge mbele ndio tuhesabie. Tuhesabu watu wakuja hapa mbele kwa hiyo gari ya sound. Tusoge mbele, soga mbele. Soga mbele ndio tuhesabu watu kuja. Ndio tujue uko wapi. Kuja, kuja, kuja hivyo. Cheza ndio hiyo tukiendelea. Yes, thank you. Naomba kidogo. DJ. Thank you DJ kidogo. Nilikuwa naomba kwa sababu tuko ready ndio tupagane. Mko ready? Lakini si ni vizuri tuambie gavana asanti. Kuna ile wimbo tunasemaga abarikiwe, ile tiguo. Ndio naomba wale wasoge. Mko sawa? Chukua mikono juu tuambie gavana abariki. Tuambie mpaka mheshimiwa Muthadu ndio hiyo abariki. Basi sisi wote tutakuwa tukiombea gavana, chukueni mikono juu hivyo tumwambie asante. Basi naomba tuelewane, si gavana ako sawa? Nataka muniangalie, mnaniona? Naomba tafadhali tuelewane. Nataka laini mbili, lakini usiondoke mahali uko sawa. Wamama wa